Nimekutana na Cheche kwenye hitimisho la tamasha hili la Our Festival. Of course naye pengine kaja kutoa support. Yeye ni aje brother?
Yeah, fresh, mambo vipi Chief?
Kama kaa.
Poa poa.
Sawa, hebu kwanza niambie kuhusiana na Our Festival leo tunaenda kuhitimisha, uliipokeaje na mpaka leo tunafika hapa?
Kwanza kabisa napenda sana kumpongeza Monalisa kwa hatua hii ambayo amefikia. Ni kitu kikubwa sana. So hicho ndio cha kwanza. Alafu cha pili, unajua mwanamke ni kiungo muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kitendo cha kutambua mchango wake, kitendo cha kuweza kuwatuza, yani kuwapa tunzo ni kitu kikubwa sana kwetu sisi. Haijawahi kufanyika hapa nchini, nafikiri ni mara ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri ni hatua moja kubwa sana ambayo sanaa yetu inapiga. Yeah.
Sawa, hizi ni tuzo ambazo pengine ni maalum kwa ajili ya wanawake. Kama mwigizaji wa kiume, pengine huoni kuna haja ya kuweka kwa ajili yenu wanaume zingine tena?
Hapana, unajua mwanaume ndo kila kitu. Ukisikia tuzo zinafanyika ujue lazima hawa ndugu zetu unajua wameshazoea kubebwa. Unajua ndio maana kuna wanawake tunaweza sio na nini, lakini kiukweli kama naweza kurudia tena, katika ukikuta mwanaume ana maendeleo, basi nyuma yake ujue kuna mwanamke. It's either awe mama yake, anti yake, dada yake, mchumba, baby, bibi na nini, unajua. Kwa hiyo tuwape haki yao. Yeah.
Sawa, nikirudi kwako sasa kwenye upande wa swala la kazi. Sasa hivi tumeona movies zimekuwa zina nguvu sana kwenye ma TV series na nini. Sio mtaani kama ilivyokuwa zamani watu wananunua CD na ma DVD na vitu kama hivyo. Pengine unafikiri hii inaathiri kiasi gani game ya Bongo Movie?
Unajua athari zinaweza zikawa chanya au hasi. So mimi naona hizi athari ni chanya, kwamba zina faida sana katika sanaa yetu. Unajua watu walikuwa wanadhulumiwa bila kujijua. Watu walikuwa hawatambui thamani ya kazi yao. Lakini sasa hivi nafikiri watu wameanza kufaidika na sanaa yao. Mwanzo walikuwa kuna watu fulani wananunua kazi. Kwa hiyo it's either kazi iwe nzuri au mbaya, akiamua yeye kutoa pesa, au kama kuna mtu pale akakupigia debe ukapata pesa ya kutengeneza hiyo filamu, haijalishi ni ya uzuri kiasi gani au baya kiasi gani, itaingia sokoni tu, no matter what. Lakini kumbuka sio ya kwako, yule aliyotoa pesa yake ndo anaimiliki ile kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu najua wameondoka hapa duniani hawana chochote yani, japokuwa ameigiza kwenye sinema nyingi, lakini hata kuna moja ambayo ilikuwa. Lakini sasa hivi watu wanajua kwamba TV zinalipa, kwamba unatengeneza filamu yako utaikodisha kwenye TV stations labda for 3 years. Baada hapo unakurudishia sinema yako, na kama unaamua iwe exclusive kwenye hiyo TV peke yake, ina maana ni pesa zaidi. Ukitoa pale utaipeleka kwenye sehemu nyingine, utauza. Yani kwa hiyo ile kazi inakuwa ni ya kwako, utauza kwa miaka mingi na mingi, na yani na kuendelea. Yani hata kizazi chako kinachokuja kinaweza ikaja kikafaidika na ile kazi yako, kwa sababu ni ya kwako. Kwa hiyo sanaa yetu inakuwa kiasi hicho, yani watu wengi walikuwa wanafanya kazi lakini si za kwao. Kwa hiyo nafikiri tunakuwa huko, yani tumekuwa vizuri yani. Yeah.
Sawa, Cheche ni muda mrefu sana nimekuwa na style ya nywele hizo.
Yeah.
Pengine kuna siku tutaona umekuja kuzinyoa na kubadilisha style.
Kama kutakuwa na sababu ya kufanya hivyo nitafanya yani. Mimi naamini sana sana katika sanaa tunaofanya. Siku akija mtu akatokea na dau lake akisema bwana mimi nataka unyoe nywele katika sinema yangu, utanyoa. Kwani kitu gani bwana?
Kwa mfano shilingi ngapi labda unaweza kufanya kwa nywele hizo nywele?
Tuache atakapokuja ndo tutaongea. Yeah.
Sawa, Cheche uko social media, si ndio? Unafahamu unatumia Instagram, unatumia Facebook na Twitter vile vile.
Yeah. Yeah. Twitter unaweza kupata Juma Rajab. Instagram unapata Cheche himself. Yeah.
Sawa, mimi sana nazifahamu, lakini swali langu lilikuwa ni je, najua kama uko social media pengine hivi unamfahamu Pierre, sio?
Pierre who?
Liquid.
Liquid, Konki. Nini sijui, everybody say yeah. Yeah.
Yeah, huyo huyo.
Yeah.
Labda unamzungumziaje kwa sababu sasa hivi ana trend, naweza kusema kwa siku ya leo social media yote inazungumza kuhusu Pierre, kwa kile ambacho kimezungumza jana na mkuu wa mkoa kusema kwamba ni mtu wa ovyo ovyo, kwa hiyo tusiwa promote watu wa namna ile. Wewe pengine uliipokeaje?
Unajua bwana, katika maisha kuna vitu vingi.
Maisha sio ya watu wenye akili peke yake. Maisha yana mgawanyiko. Kukiwa na watu ambao wamesoma peke yao bila watu ambao hawajasoma, maisha hayawezi kuendelea. Nani atamfanyia kazi mwenzake? Nani atakuja kupigia deki nyumbani? Kwa hiyo kama hakuna walevi au watu wanaokunywa, tutauza wapi pombe zetu? Na tunajua kwa kiasi gani kinywaji kinapochangia kwenye pato la taifa. So nafikiri katika nchi huru yenye, yani nchi huru yenye watu huru, sidhani kama kuna tatizo mtu kufanya kitu ambacho anajisikia yeye kufanya, alimradi hakiuki maadili na kuvunja sheria za nchi. So mi naona the guy is good, anafanya anachokifanya, poa tu, kwani kitu gani bwana?
Watu wengi wamekuwa wakikiri kwamba Pierre anafanya siku zao ziende poa kwa kuwafurahisha. Wewe kwa upande wako labda nini anaongeza nini unavyoona clip zake na vitu vingine kama hivyo?
Of course mimi siwezi kusema kwamba labda he's my fan, lakini natambua anachokifanya kwa upande wake, yani naelewa. Yani kuna kipindi huwa nasema okay, huyu jamaa anachekesha nini? Yani labda kwa kipi? Lakini naona watu wanaburudika na kwangu mimi ni poa, kwa sababu kuna watu wengine pia hawaelewi mimi nafanya nini. Kwa hiyo sio lazima uelewe mtu anafanya nini, lakini jamaa namjua, kuna nimeshakutana naye mara mbili mara tatu. Yuko poa kiupande wake, yani tumwache. The guy is doing good kwenye upande wake, yani poa tu, kwa sababu ataondoka, tutamsahau, watakuja wengine tena. Alikuwepo mwingine sijui nini inapendeza yule jamaa yule, tushamsahau. Umeona? Kwa hiyo najua na jamaa atakuja tutamsahau. Ndo iko hivyo, yani dunia haiko tu ya watu wema au ya watu ambao wanaenda kanisani tu bila kuwa watu wanaotenda dhambi. Mhubiri angekuwa anamhubiria nani sasa kama watu wote? You understand?
Bwana, shukrani sana kwa time yako mzee.
Poa poa baba.